Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tunamwomba Mungu leo usiku huu wa manane. Ni kipindi cha usiku wa manane na tunahitaji kumwomba Mungu usiku wa manane. Kipindi chetu hiki cha usiku wa manane ni kipindi ambacho kinatuongoza namna ya kuomba maombi ya usiku wa manane. Kwa kipindi hiki, popote unaposikia, tuko kanisani, na wewe ambaye uko mbali na kanisa, kipindi hiki kinaitwa kipindi cha usiku wa manane, ambacho ni kipindi kinachofundisha siri za ulimwengu usioonekana. Tuko mahali hapa leo hii tuna maombi yenye ujumbe unaosema kuvunja na kuharibu kila mzunguko wa kiovu au mzunguko wa kichawi au mzunguko wa nguvu za giza uliokuzunguka wewe. Maombi yetu leo ni kuvunja na kuharibu kila mzunguko wa kiovu au mzunguko wa kichawi au mzunguko wa nguvu za giza uliokuzunguka wewe. Kumbuka, usiku wa manane mara nyingi nguvu za giza ndipo zinapotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho, na ndipo zinapovamia watu na kwenda kupandikiza mambo maovu, aidha kupandikiza mikosi, kupandikiza baraa. Kwa unapoamka kesho, unajikuta wewe unaamka kuyatekeleza ambayo nguvu za giza zilishapanda kwenye usiku wa manane. Kwa maombi haya ambayo ni maombi ya usiku wa manane, ni maombi ambayo ni mazuri sana, ukaweka muda wako wa kuomba wakati wa usiku wa manane. Kwa leo tuna ujumbe unaosema kuvunja nguvu za giza zilizokuzunguka au nguvu za kichawi zilizokuzunguka wewe au nguvu za giza au ufalme wa giza uliokuzunguka. Fatana nasi tukiwa hapa kanisani, sisi tukiendelea na maombi haya. Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 118 na ule mstari kuanzia wa 10 na mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: mataifa yote walizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu kwangu. Hili ni neno la Zaburi linalotuonyesha namna ambavyo walimzunguka. Anasema walinizunguka kama nyuki, manake adui zake walimzunguka kama nyuki, lakini alipomwita Bwana, Biblia inasema wakatawanyika, wakaanguka wote, kwa sababu alimwita Bwana. Mara nyingi nguvu za giza hutenda kazi sana usiku. Kwa nini hutenda kazi usiku? Usiku mwanadamu akilala, usiku mwanadamu akilala, mwili ukilala, roho ya mwanadamu mara nyingi inakuwa sasa haina nguvu sana za kufikiri. Ndio maana sasa nguvu za giza ni rahisi sana zikakuzunguka usiku, zikapanda mikosi, zikapanda magonjwa, zikapanda nuksi. Unaamka asubuhi unavuna ambacho kilipandwa usiku. Kumbuka, watendakazi wa kishetani mara nyingi wanapenda sana kulitumia giza kuliko mwanga, wanapenda sana kulitumia giza kuliko nuru. Ndio maana sasa kipindi hiki cha usiku wa manane Kinakukumbusha Mkristo ambaye haujajua muhimu wa kuomba usiku, haujajua muhimu wa kutambua nguvu zinazoweza kuzunguka usiku. Sikiliza, unaweza ukawa unafanya kazi mahali fulani, una biashara yako mahali fulani, na nguvu za giza zinaenda kuizunguka biashara yako usiku. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya 60 na mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakifuatana nao. Kwenye Isaya hii utaona Biblia inaongea habari ya usiku, inasema malango yako hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa. Manake usiku wanaweza kafunga malango yako, malango ya baraka zako, wanaweza kafunga uhusiano wako usiku, ndipo anapofunga. Neno lango manake ni mahali ambapo panapitisha baraka zako, ndipo panaitwa lango lako. Mahali ambapo pataingiza baraka zako ndipo panapoitwa lango lako. Mahali ambapo panapitisha saa ingine mafanikio yako panaitwa lango lako. Ndio maana sasa kwenye Isaya 60 mstari wa 11 anasema malango yako hayatafungwa mchana wala usiku. Manake yanaweza kafungwa usiku, yanaweza kafungwa mchana. Ndio maana wengi watu sasa usiku anajua ni muda wa kupumzika. Sikiza nikwambie kitu, usiku lazima uweke muda wa kuomba. Usiku wa manane ndipo kila kitu kinapofanyika. Ndio maana Biblia iko wazi, ukisoma Isaya hiyo itafakari, inasema malango yako hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa. Manake ukifungwa lango lako usiku, manake uhusiano wako na watu waliobeba baraka zako unakuwa ni mdogo. Uhusiano wako na watu ambao wamebeba saa ingine kusudi lako ambalo Mungu ameliachilia kwao, hawawezi kukuona kwa sababu lango lako limefungwa usiku. Neno lango, biashara yako ni lango, ajira yako ni lango. Kila kitu kinachopitisha utajiri wako, kinachopitisha mafanikio yako kinaitwa lango. Kwa hilo lango wanaweza wakalishughulikia usiku, wanaweza wakalizunguka usiku, likafungwa usiku. Ni muhimu sana ukaomba kila nguvu za giza zilizozunguka usiku, kila wachawi walionizunguka kama nyuki usiku, kila majini yaliyonizunguka usiku ili kupanda jambo lolote la uharibifu. Mungu unasimama kinyume leo na kila kilichonizunguka, na kila kilichozunguka biashara yangu, na kila kilichozunguka familia yangu, na kila kilichozunguka ajira yangu, na kila kilichozunguka cheo changu. Baba, nasimama kinyume usiku wa leo. Kila walionizingira ofisini, kila walionizingira kwenye biashara, kila walionizingira saa ingine kwenye eneo nalokaa, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu nasimama kinyume, ninawasambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Unaposimama na kuomba maombi ya namna hiyo, hakika unaifanya kesho yako iwe ni kesho ya baraka, unaifanya kesho yako iwe ni kesho ya neema, unaifanya kesho yako iwe ni kesho ya mafanikio, unaifanya kesho yako iwe ni kesho ya mahusiano na watu waliobeba hatima maisha yako. Ndio maana Biblia inasema malango yako hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri. Usiku wa manane, usiku wa manane, hakika nakwambia nguvu za giza zinaweza kuzingira maisha yako usiku wa manane. Kwa lazima usimame kinyume kabisa na kila wangojezi wa kifo waliokuzunguka. Wangojezi wa kifo, maanake wangojezi wa kifo ni watu ambao saa ingine wanataka wapande kifo kwenye maisha yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 2, Biblia inasema hivi, watu wa Gaza Wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tumngoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Angalia, ni usiku wa manane, wakasimama kwenye lango wakimsubiri Samsoni. Sikiliza nikwambie kitu. Ukisoma vizuri kitabu hiki cha Isaya, hiki Waamuzi 16 mstari wa 2, hebu sikiliza kwa makini, nasema watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tumgoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Angalia, Biblia inasema wakamzunguka, wakamvizia usiku kucha. Ninataka kuambia hakika usiku wa manane ndipo watu wanafanya kuvizia, ndipo watakapokuvizia, kwa sababu wanajua umechoka, wanajua akili imechoka, wanajua mawazo yako yamechoka, wanajua kufikiri kwako umechoka, wanajua ni wakati ambao utalala na ni majira ambayo wanaanza kuzingira ili waweze kuangamiza. Wanaitwa wangojezi wa malangoni kwako, wangojezi wa malangoni kwako, wanakusubiri ukilala, wanakusubiri ukilala usiku wa manane. Ndipo Biblia inasema wakamzingira Samson ili wamwangamize usiku. Unaweza ukajiuliza kwa nini walimsubiri usiku? Kwa nini ilikuwa mchana? Walijua usiku ndipo network itakapokata. Maana ukilala, kumbuka kila kitu kitakuwa kimeharibika. Kwa wanaweza kaja hawa viumbe wa uharibifu, viumbe ambao wanatenda kazi kwa nyakati za usiku, viumbe ambao wanatenda kazi kwenye ulimwengu usioonekana, wanaweza kaja kwa sura yote wakakaa malangoni mwako. Wanaweza kakaa kwa sura ya mende, wanaweza kakaa kwa sura ya mijusi, wanaweza kakaa kwa sura ya panya, lakini wanaitwa wangojezi. Wako malangoni mwako, wanasubiri majira hayo wakuangamize, wanakuzingira. Mwenzangu, nafika nyumbani, hakika network inakata. Kumbe kwenye malango hayo wako wangojezi ambao wamesimama na wanakusubiri ili waangamize. Ndio maana usiku wa manane ni usiku wa kuamka, ni usiku wa kusimama, ni usiku wa kupanga muda wa kuomba. Haijalishi ni majira gani. Kama ni saa 8, simama na uwe na nguvu ya kiroho, uwe na nguvu ya kulitia jina la Bwana, uwe na nguvu ya kupangua kila waliokuzingira usiku wa manane. Lazima umwambie Bwana, walionizingira, walionizunguka, wangojezi wa kifo, walionizingira ili kuharibu hatima yangu, ili kuiharibu kesho yangu. Baba, nasimama kinyume na walionizingira ili kuiharibu kesho yangu ofisini, ili kuiharibu kesho yangu kwenye biashara, ili kuiharibu kesho yangu kwenye ajira, kwenye elimu. Baba, nasimama kinyume na walionizingira usiku wa manane. Ninasambaratisha kila kusanyiko la ulimwengu wa giza, kila kusanyiko la wenye mamlaka ya giza, kila kusanyiko la wafalme wa giza, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Ni muhimu sana wana wa Mungu kusimama kwa nyakati hiyo ili uweze kuomba. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 20 sura 5, najaribu kupa mistari angalau kidogo ili kusaidia namna ya kusimama. Waamuzi sura 20 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, nao watu waume wa Gibea wakaniondokea na kuizingira hiyo nyumba pande zote juu yangu wakati wa usiku, walizani kuniua, na suria wangu wakamtenza kwa nguvu hata amekufa. Ni usiku. Hawa watu wakamfuata usiku, wakazingira nyumba yake. Ninaomba usiku wa leo unapolisikia neno hili, kila waliozingira nyumba yako, kila waliozingira biashara yako ili watende mambo mabaya, leo tunasimama kinyume na matendo yote ambao wamezingira, matendo yote ambao wamekusudia kuyatenda kwako, kuyatenda kwenye familia yako. Tunasimama kinyume leo Kila wazingira waliozingira wangojezi wote, wangojezi wa malangoni mwako, ili wakungojee uangamie, ili wakungojee ufe, tunasimama kinyume kabisa kwenye ulimwengu wa roho, tunawasambaratisha kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaendelea kuomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni usiku wa manane Bwana, ni kwa mamlaka ya jina lako na kwa uwezo wa nguvu zako, kila wangojezi wote waliozingira Bwana, waliozingira watu wako Jehova, waliozingira ili kuharibu kesho yao, ili kuachilia magonjwa, ili kuachilia mauti. Baba, tunasimama kinyume na waliozingira malango watu wako Bwana, tunasambaratisha kuanzia leo, ni kwa damu ya mwana-kondoo, tunasambaratisha kwa mamlaka ya Kristo kila waliozingira hatima za watu wako, kila waliozingira malango ya watu wako, tunasimama kinyume katika jina la Yesu Kristo. Tunasambaratisha kila nguvu zao, kila uchawi wao, kila uganga wao, kila ushirikina wao, tunausambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wako walioko mahali hapa kuanzia sasa, kwa ajili ya watu wako walioko mahali popote wanaosikia usiku wa leo, tunaungana nao kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa. Kila nguvu ya Bwana zilizozingira ajira yao ofisini kwao, kila nguvu za vita zilizozingira maisha yao, kila nguvu za kichawi zilizozingira maisha yao Bwana, tazama ni kwa mamlaka jina lako Yesu Kristo uliyesema mkono wako si mfupi kwamba utashindwa kuokoa. Baba, usiku wa manane tunaachilia moto kuanzia sasa, moto ulao, moto wenye mamlaka, moto wenye nguvu, ukapite sasa Bwana, kusambaratisha nguvu za giza, roho za kipepo, kila majini waliovaa sura za mende, kila majini waliovaa sura za mijusi, kila majini waliovaa sura za vyura. Baba, ni kwa mamlaka jina lako tunasambaratisha mikusanyiko yote ya kipepo, mikusanyiko ya kichawi, mikusanyiko ya kishirikina iliyozingira watoto wako usiku wa leo Bwana, tunasambaratisha ni kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Robo shata rikarabokoria robo sandarabo rikarabokoria oria mashanda oria maseka robo saka robo sandarabo rikarabokori oria mashanda oria maseka rabo seke Bwana oria masandarabo rikarabakoria robo saka ekerebo sandarabo ekarabakori robo saka robo sandarabo rikarabakoria. Usiku wa leo Bwana, tunaachilia moto ukasambaratishe nguvu za giza, roho za kipepo, majini wa angani, majini wa majini, moto ukatembee kila roho zilizotumwa kwenye malango ya watu wako Bwana, moto ukatembee, moto ukapite kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ni kwa mamlaka jina lako tunaachilia mwali wa moto, moto wenye mamlaka, moto ukapite usiku wa leo, moto ukasambaratishe mikusanyiko yote ya kipepo iliyozingira watoto wako, iliyozingira ofisi zao, iliyozingira malango yao, kila mapepo, majini, vinyamkela, vidubuana, kuanzia sasa moto ukapite Bwana katika jina la Yesu Kristo. Viumbe vyote vya kipepo vilivyovaa sura za nyoka, sura za majongo, sura za wadudu, moto ukapite kuanzia leo, ukateketeze kwenye malango ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tumeomba na kushukuru Bwana. Sikia kuomba kwetu Jehova, sikia kuomba kwetu Elohimu, sikia kuomba kwetu Mfalme, sikia kuomba kwetu El Shaddai, sikia kuomba kwetu Jehova Nisi, sikia kuomba kwetu El Shaddai, sikia kuomba kwetu Jehova Shalom, sikia kuomba kwetu Elohimu. Ori karaboseka robo sandarababakoria karabosekeria maseka rikarababaseke Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba na kushukuru Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya usiku wa manane Bwana. Tunakushukuru Elohim uliotupa neema ya kusimama mahali hapa usiku wa manane Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako ikasimame na neno lako Bwana likatimize makusudi ulilolituma usiku wa leo Bwana, Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru Bwana Yesu, amen. Mungu awabariki sana watu wote ambao mnajiunga nasi katika maombi ya usiku wa manane. Mungu awatie nguvu mahali popote mlipo. Kwa mawasiliano ama kwa ushauri, piga simu namba 0753 11 15 11. Narudia tena, kwa ushauri wowote ama kwa namna yote ya mawasiliano, popote ulipo, unaisikia kwa njia ya mitandao ama mahali hapa, namba yetu ya simu ya mahali hapa ni 0753 11 15 11. Mungu awabariki sana mlioungana nasi usiku wa manane wa siku ya leo. Tukutane tena kesho katika kipindi cha usiku wa manane kinachoendelea mahali hapa kwenye chaneli yetu ya Wamwaminio Yesu TV. Chaneli ya Wamwaminio Yesu TV ni chaneli inayofundisha habari za siri za ulimwengu usioonekana. Kumbuka Biblia inafundisha mambo ya ulimwengu usioonekana. Kuna chaneli hii ina mafundisho ya siri za ulimwengu usioonekana. Kwa vipindi vyetu vinaitwa Siri za Ulimwengu Usioonekana. Ndani humo utapata vipindi vingi ambavyo vitakusaidia kusimama kama wewe Mkristo kwa nafasi yako mahali ulipo. Mungu awabariki katika yote, na usiku huu uwe ni usiku ambao ni wa kuwasambaratisha kabisa maadui waliowazingira wasioonekana, wanaoinua vita isiyoonekana. Mungu awabariki.